Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma kuwakamata na kuwahoji madiwani watano wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani humo kwa tuhuma za kutumia fedha za wakulima kufanikisha mpango wa kuhujumu eneo la kujenga makao makuu ya halmashauri hiyo. Mwanahabari wetu Emmanuel Msigwa anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Ruvuma.
Na tarehe 22 mlikuwa na kikao kule, si Mkumbi kwa mzee Vincent, mimi simjui, mmekutana pale madiwani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataja madiwani hao kuwa ni Bosco Ndimbo wa kata ya Rukarasi, Bwana Bruno Kapinga kata ya Mkumbi, Dennis Kapinga wa Kitumbalomo, Mwitumba wa kata ya Ukata pamoja na Bosco Kapinga wa kata ya Kipololo, na kwamba kutumia fedha za wakulima kushawishi makao makuu ya halmashauri yasijengwe Kiamiri Kigonsera ni hujuma kwa serikali.
Kile kikao chenu cha tarehe 22 kwa mzee Vincent, mlichokubaliana mwanza kampeni kuzunguka wilaya nzima kushawishi halmashauri ijengwe huko kwenu, na mbaya sana mmeamrisha AMCOS zenu na mkaita AMCOS za Pilikana, Legai na Laini Line, sijui Laini au Line. Mmeamua kila AMCOS ichange shilingi 600,000 mpate milioni 3 mfanye kampeni. AMCOS ni chama cha msingi cha wakulima. Nyie mnaamua fedha yao wakulima iende kwenye kampeni hiyo, ni rushwa. Mheshimiwa Ndimbo, wewe ndio unaonekana bingwa, ukaambiwa uende Kigonsera ukawashawishi wale wakubali halmashauri ikajengwe Mkumbi sijui.
Hapa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akalazimika kutoa maagizo kwa kamanda wa kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Bwana Hamza Mwenda.
Kamanda TAKUKURU upo? Kamanda TAKUKURU, hii ni rushwa. Hebu nenda kwenye chama hiki cha Pilikano, Line, Lugari pamoja na Longo, sijui Longo Lengo sijui. Nenda kamata wale watendaji wote, waulize kwa nini wametumia fedha za halmashauri kwenda kuwaonga madiwani wengine ili halmashauri yahame kutoka point A kwenda B. Kwa nini? Kamata hawa na muendee mzee Vincent huyu. Huyu ndio alikuwa anasimamia kikao hicho chenye maamuzi, atakuambia kila kitu mzee Vincent.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua jengo la utawala la ofisi za halmashauri ya mji wa Mbinga lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.
Kwa sasa ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri ya mji wa Mbinga umekamilika kwa 100%. Jengo lina jumla ya vyumba 52.
Jengo hili ambalo umelizindua leo, tutaendelea kulitunza na kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa katika jengo hili inakuwa ni huduma bora.
Endelea sasa kujenga miradi mingine ikiwemo na vyumba vya madarasa ambavyo nimewapa mwisho tarehe 28 mwezi wa pili, wanafunzi wote waliofaulu wilaya hii wao wameshakwenda shule. Hatutaki kusikia tarehe 1 mwezi wa 3 mwanafunzi aliyefaulu darasa 7 hajaenda shule.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya mji wa Mbinga mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.